Siku ya juzi Harmonize alionekana kuonesha ama kuvujisha zile conversation ambazo alizokuwa anachati na msanii kutokea nchini Nigeria anaitwa Burna Boy the African Giant. Vile ambavyo huwa anafanya jamaa, tunafahamu uwezo wake na ni moja kati ya wasanii wakubwa sana Afrika kwa sasa, na ni moja kati ya wasanii ambao wanaiwakilisha vyema nchini Nigeria, lakini pia bara zima la Afrika, na wa Afrika tunajivunia kuwa naye African Giant Burna Boy. Na Burna Boy katika ule ujumbe ambao alikuwa akichati na Harmonize alionekana kama vile kuonesha wako karibu na wana urafiki mkubwa wa karibu na vitu kama hizo. Na Harmonize pia ameweza kumwandikia ujumbe mwingine wa siri ambao hakuweza kuuvujisha, lakini watu wa karibu kupitia Konde Gang na Konde Gang HQ pale waliweza kulithibitisha hili kwamba yuko na barua nzito ambayo alimwandikia Burna Boy kutokana na kile ambacho ame appreciate kile ambacho anafanya, ukaribu wao, urafiki wao na vitu kama hivyo. Na kitu chingine ni kubwa zaidi ni kwamba jamaa hawa wanatarajia kufanya ngoma nyingine kubwa kabisa na kali zaidi duniani. Of course Burna Boy na Harmonize washa kufanya ngoma ya pamoja, lakini ndani humo pia alishirikishwa Diamond Platnumz, pia naye alikuwepo katika ngoma hiyo. Walikuwepo wakali watatu, Diamond Platnumz, Burna Boy pamoja na Harmonize Konde Boy Jeshi. Je, dude hili ambalo wanaenda kulifanya sasa hivi ambapo atakuwepo Harmonize pamoja na Burna Boy, na exclusively ni kwamba dude hili litakuwepo katika albamu ambayo Harmonize anatarajia kuiachia hivi karibuni, ambayo amesema yeye mwenyewe kwamba ni moja kati ya albamu ambazo zitakuja kuvunja rekodi katika albamu zake zote kubwa, kwa sababu atakuja kushirikisha wasanii wakubwa. Yani humo ndani kuna wasanii wakubwa si tu Tanzania bali duniani kote na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo moja kati ya exclusive ambayo tumeipata ni kwamba katika albamu ya Konde Boy Harmonize ataweza kumshirikisha pia na Burna Boy na wasanii wengine wote wakubwa kutokea Afrika na sehemu nzima ya dunia, na amesema ni moja kati ya albamu ambayo itakuja kuvunja rekodi albamu zingine zote ambazo zishawahi kutokea, na amekuwa albamu ambayo ameifanya kwa tofauti sana, na ni moja kati ya albamu ambayo itakuwa na ngoma nyingi zaidi ya albamu nyingine zozote ambazo aliwahi kuzitoa. And of course mpaka sasa Harmonize ametoa albamu mbili ambapo tayari ameshazifanya, ambapo ni High School na ile nyingine ya Afro East. Of course hii ni albamu yake ya tatu katika career yake ya mziki, na anaenda kusimamisha dunia kwa mara nyingine tena kutokana na vile ambavyo ametuahidi kwamba humo ndani kuna mambo makubwa, kuna vitu vikubwa, lakini kubwa zaidi kuna wasanii wakubwa ambao amewashirikisha humo na wanaenda kufanya vitu vikubwa na dunia itaenda kusimama kuonesha ule uwezo aliokuwa nao Harmonize Konde Boy Jeshi. Drop your comment kwenye comment section tuweze kwenda sawa zaidi, na uniambie ni nini, ni wapi mawazo yako kuhusiana na hiki. Je, Burna Boy na Harmonize unatarajia kuna kitu gani kikubwa zaidi kitatokea hapo? Na hiyo barua ambayo ya siri ameiandika Harmonize kumpelekea Burna Boy, unafikiri amemuomba kitu gani? Kwa maana Burna Boy alishamwambia unatakiwa ujisikie huru kwangu na mimi niko tayari kukusaidia kitu chochote kile ambacho utaniomba, niko hapa kwa ajili yako. Yani ni bonge moja ya ujumbe mzito kutoka kwa msanii kama huyo. Of course ni jambo kubwa na si jambo la kubeza, kwa sababu Burna Boy anamzidi vitu vingi Harmonize, kuanzia fedha, lakini pia hata level za kimuziki pia. So ambapo amemfungulia njia na milango kwamba endapo atahitaji msaada muda na wakati wowote, yeye yuko kwa ajili yake. Ni moja kati ya jambo kubwa sana na tunatarajia kuwaona wakiwa katika ngoma moja kama hivyo, albamu hiyo ya Harmonize ambayo inakuja. So ni moja kati ya kitu kikubwa ambapo tunajivunia, na mashabiki wa Konde Boy pia nao wanajivunia, mashabiki wa mziki wa Tanzania kwa maana Bongo Flava nao wanajivunia, na kila mmoja ambaye anapenda maendeleo ya wasanii wetu ndani pia naye anajivunia, kwa sababu Harmonize pia anaenda kutambulishwa kidunia zaidi na anaenda kuwa moja kati ya wasanii wakubwa kuwahi kutokea Tanzania. Drop your comment kupitia comment section tuweze kwenda sawa zaidi. Una nini cha kuzungumza kuhusiana na hiki? Na je, una guess nini? Yani unatabiri nini katika albamu hii ambayo inakuja? Hii ni Bongo Trend TV. Mwambie mwenzio, mwambie mwenzie kwamba wakati ni sasa, muda sahihi ni huu wa kuweza kusubscribe ili usiweze kupitwa na matukio na habari zote kali kutokea Bongo Tanzania. Asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.